Let me talk about the special guy from 254 ambaye aliweza kusafiri kuenda Doha 974 ili kwenda kufanya kazi ya ajira yake, na alipofika Doha, kwa sababu alikuwa amelipa pesa zake taslimu ambao ni commission amount kutoka Kenya, na pesa aliyolipa Kenya ilikuwa ni 150,000, that is 150,000 Kenyan shilling, ili aweze kusafiri kwenda Doha kufanya kazi, na kazi ambayo aliyasafiria ama kazi ambayo aliilipia ndani ya Kenya ili aweze kwenda Doha kufanya kazi yake ambayo ni nchi ya Kiarabu hii ya Qatar, alilipa pesa taslimu 150,000, na alikuwa ameambiwa ya kwamba yaenda fanya kazi ya security, na kazi ya security alikuwa anafaa kulipwa 1,800, na kikweli ilikuwa ni kazi nzuri kwa sababu ni kazi ambayo watu wengi sana wanatamani waifanye ama watu wengi sana wangependa wafanye hiyo kazi. So kitu kilichoendelea baada ya hapo ni aliposafiri kamili, kwa sababu visa yake ilipokuja ilionekana kabisa imeandikwa security according to himself, lakini sasa tatizo ni kwamba huwa sana sana professional inaandikwa Kiarabu, so kama hujui Kiarabu ama hauna mtu ambaye unaweza ukamuuliza kuhusiana na hiyo mambo ya Kiarabu, basi huenda kikakuramba. Of course jamaa alisafiri akaenda zake Qatar, na alipofika Qatar siku ya kwanza, alipofika kwa ile accommodation ambao most of the guys who are working as security officers wanawekwa, alipofika pale, yeye kwa akili yake kulingana na yale mazingira alivyokuwa, alijua wazi kabisa hapa hakuna cha security wala mamake security. Ndio pale ikabidi avumilie, aweke subra, akaendelea kufanya kazi kwa utaratibu. Lakini sasa ile siku aliyopelekwa ofisini, ambayo kesho yake ndo anafaa kuwa deported ama not deported, I mean kwa deployed kwa location yake ili afanye kazi, ndio siku ambayo alishikwa na mshangao. Mshangao gani huu? Jana alishtukizia akataumauki ya kwamba amepewa kazi ambayo sio kazi ya security kama ilivyokuwa alipotoka Kenya alipoambiwa, kwa sababu ile kazi aliyopewa ilikuwa ni kazi ya construction. Kazi ya construction ni kazi ambayo labda ni kazi ambayo kule Kenya inaitwa kazi ya mjengo, yani kukoroga simiti, kukoroga makokoto, kupandisha mizigo kwa mijengo ambayo inajengwa, vitu kama hivyo. Of course si kazi ya kulaumiwa ama si kazi mbaya, kwa sababu ni kazi ambayo ina maokoto, na kama tunavyosema kwamba chochote unachokifanya bora maokoto yawe yako na kiwe ni kitu ambacho unakifanya cha halali, kwa sababu kazi ni kazi, bora tu upate mshahara na iwe ni mshahara ambao uko halali, si pesa ya dhulma wala si pesa ambayo umeipata kwa kutumia ama kufanya vitu vya maajabu maajabu. Of course yeye aliendelea na kazi kwa muda, kwa sababu alishindwa afanye nini, na alipouliza agent wake ni kwa nini mimi nimepewa kazi ya construction na mimi nilisafiri kama security, agent wake alimwambia vumilia kwa muda tu, alafu baadaye inshallah mimi nitaongea na bosi wa hiyo kampuni akugeuze tena. Kijana ndo pale alishikwa na butwa, kwa sababu sasa ilibidi afanye ile kazi, kwa sababu ile pesa ambayo alilipa Kenya 150,000 ilikuwa ni pesa ambayo ameikopa. Alikuwa amekopa hiyo pesa yote taslim yote ile 150,000, hakuna hata shilingi yake ambayo alikuwa ameinunua, I mean. So ilibidi kijana avumilie vile vile kufanya ile kazi kwa muda, na kwa sababu tatizo lake kubwa alipoulizwa alisema ya kwamba ni kwa sababu mke wake ni mjamzito, na kwa sababu mke wake ni mjamzito hakuna venye angeweza arudi nyumbani wakati mke ni mjamzito na hana kazi na kuna pesa inahitaji kulipwa kwa sababu amekopa hiyo pesa, na hakuna mahali ambapo kuna kazi ambayo ingemwezesha afanye kazi ili alipe ile pesa. Ndio pale ikabidi aamue kufanya ile kazi ya construction ya mjengo kule Doha Qatar, ili mradi aweze kukimu mahitaji ya mke wake mjamzito na aweze kukimu kulipa lile deni la 150,000. Iliendelea hivyo kwa muda na ikafika time mpaka mke wake alipojifungua mtoto wa kiume, kwa sababu yeye wazo lake kubwa ilikuwa ni mtoto wake bibi yake ajifungue, na ndo pale bibi yake alipojifungua aliamua sasa rasmi aweze kurudi zake nyumbani. Lakini sasa ile time bibi yake amejifungua, alipomuelezea bosi wake kwamba yuaomba ruhusa ili arudi zake nyumbani kwa sababu amemaliza deni lake ambalo alikuwa yadaiwa na bibi yake amejifungua salama salmini, so yaomba kama ruhusa ili aweze kurudi zake nyumbani ili akatafute kazi zingine ama aende akadai pesa zake alizozilipa kwa agent ili aweze kutafuta kazi tofauti na ile ya mwanzo. Good. So according to the real information from the boy ni kwamba alipomwambia bosi wake hivyo, ni bosi wake ile kampuni ya construction, bosi wake wa construction alimwambia from today, kwa sababu ya ule uvumilivu wako, kwa sababu hakuna watu ambao wamevumilia kama ulivyovumilia wewe, so leo tunaona tutakupeleka driving school.
Driving school yani hichi ni kituo ama hichi ni darasa la watu ambao wanasomea udereva, na udereva huu ambao alipelekwa huyu kijana ni operation, yani operator, ili a operate vitu vinaitwa crane. Nafikiri most of you guys mnajua crane. My studio guy utawekea hiyo crane waione hapo. Crane ni ile gari ya kubebea mzigo ama kubomoa au demolition, hizo vitu kama hizo crane. So akakuwa kama crane operator, na hiyo crane operator driving license ama hiyo license ya operator wa crane alitengezewa na yule kwa ile boss wake, yule boss wake ile kampuni ya construction. Na basi hivyo akaacha kukoroga simiti, akaacha kukoroga zege, akakuwa kama dereva wa crane. So yeye kazi yake ikawa ni kupeleka tu ile crane peke yake. That was the only work ambayo alikuwa nayo, na ndio hivyo mshahara wake ukaongezwa, kwa sababu alipokuwa amesafiri mara ya kwanza alikuwa yalipwa pesa takriban rial 900, that is 900 Qatar rial, ambazo 900 Qatar rial zilikuwa ni kama ukiconvert into Kenyan shilling unaweza pata kama ni 26 27 Kenyan shilling, na akavumilia na hizo pesa mpaka kwa muda wa mwaka na nusu, na hivyo ndo basi akaingia kwenye hiyo crane operator ambao alitengezewa pia na yule bosi wake, kwa sababu ni kama amekuwa appreciated kwa ule uvumilivu wake, kwa sababu amesafiri na kazi ya security, lakini kumbe yule bosi wake ama yule agent wake ya Kenya alikuwa amemdanganya, na ndio hivyo yule bosi wake wa Qatar akamhurumia, akaamua amsomeshe ama ampeleke shule ya drive ambayo anakuwa anapeleka hiyo crane, na yeye ni crane operator official. Na kwa sababu ni crane operator official, akaongezewa mshahara kutoka kwa 900 mpaka 2,700. Guys, unaweza fikiria mkapiga mahesabu from 900 Qatar Riyal to 2700 Qatar Riyal, ndio huyu kijana analipwa kama crane operator. Na hiyo sio mshahara wa crane operator, hiyo amelipwa hiyo kwa sababu gani? Yakatwa pesa, kwa sababu alipokuwa yasomea kuna pesa ambayo ililipwa ili yeye aweze kufanikisha masomo yake ya kuwa crane operator, na ndivyo basi ndo akaambiwa atakuwa yakatwa mshahara mpaka ile pesa ikishaisha atakuwa apewa pesa yake taslimu, na pesa yake taslimu dereva ama crane operator anapewa 3200 Qatar Riyal, that is official salary ya crane operator. So ukiangalia kwa mahesabu ya haraka haraka utaona kuna 500 kila mwezi inachukuliwa ili iweze kulipa deni lake ambalo limetumika kulipia kama yeye aende shule kuwa crane operator. Na hiyo basi KG atakwambia inatufunza ama inatuonyesha dalili gani ya kwamba tukuwe wavumilivu, especially tukipata na majanga kama hayo. Wakati mwingi sana maagent wetu especially wale ambao wametoka Kenya, once ukishasafiri ukienda kazi za Uarabuni kokote kule, wakati mwingi sana wengi wao, japo sio wote, wanakudanganya na kuambia unaenda fanya kazi hii na kazi hii na kazi hii. Ukifika kule kazi ambayo umepewa ni kazi nyingine tofauti sana. Of course kuna zile ambazo zinavumilika na zingine ambazo haziwezi kuvumilika kabisa. So ukipata ile ambayo unaweza vumilia utavumilia, na ukipata ile ambayo huwezi vumilia, tafuta suluhisho mwafaka ili usidhulumu nafsi yako pia. Usifanye kazi wakati wewe mwenyewe nafsi yako haikuruhusu, ama nafsi yako unaona kama unajionea, ama unaona kama kuna vitu fulani unakosewa, na wewe ugande hapo ukiendelea kufanya kazi. And that guys, let me finish by saying that this is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video so that they can act as a lesson. Na nikuambie maokoto popote popote pale unaweza pata maokoto yako, sio?